Balozi Seif Ali Iddi alitoa wito huo katika hafla maalum ya uzinduzi wa jengo na katiba na mitaala mipya ya masomo ya jumuiya ya Almadrasatul Khalid bin Walid iliyopo mtaa wa Jang'ombe Mshelishelini mjini Zanzibar. Amesema ni jambo la kusikitisha kuona kwamba vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya watoto wadogo vinavyofanywa pia na baadhi ya walimu wa madrasa mitaani ni tabia mbaya isiyostahiki tena kufumbiwa macho.
Ili wote wale watakaoonekana hatia hizo wapewe adhabu kali, ikiwezekana hata kukaa jela maisha, kwa sababu watu wa aina hiyo si watu wazuri kuishi na jamii. Upande wa serikali tutajitahidi kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya dola pamoja na mahakama vinafanya kazi ya kuwashughulikia wale wote watakaotiwa hatiani.
Balozi Seif aliwanasi wanajumuiya hao kutokubali kutumiwa na wanasiasa na kusahau malengo aliyojipangia ya kidini pamoja na maendeleo ya vijana wao.
Siasa ni sumu kali ambayo ina uwezo wa kuwatoa katika malengo tuliyojipangia.
Akisoma risala, katibu wa jumuiya ya Almadrasatul Khalid bin Walid Sheikh Mohamed Hamduni amesema wanafunzi na wazee wa mtaa wa Jang'ombe Mshelishelini wamefikia hatua ya kuanzisha jumuiya hiyo ili kuendesha mafunzo ya dini katika misingi ya sheria na taratibu zilizowekwa na taifa.
Jumuiya hii itashajihisha kusaidia watoto yatima na namna ya kulinda mali zao kwa mujibu wa taratibu wa Kiislamu. Kusaidia Waislamu wanapofikwa na majanga tofauti. Jumuiya itasaidia Waislamu ambao wamefikwa na maafa tofauti kama usafiri wa mazikoni na majanga mengine yatakapotokea kwa Waislamu kama ilivyo utamaduni wa Kiislamu. Jumuiya.
Sheikh Hamduni amesema upo uhaba wa vyombo vya dini vinavyohusika na jukumu la umma katika kusimamia wanafunzi waliomaliza mafunzo yao ya dini, hali ambayo baadhi yao huonekana kutumbukia katika matendo ya maovu. Jumuiya ya Almadrasatu Khalid bin Walid ya Mshelishelini Jang'ombe imeanzishwa mwaka 2016 baada ya kuwa darasa la kawaida ikiwa na malengo ya kuhifadhisha Qur'ani, kuendeleza elimu ya dini na dunia kulingana na mazingira ya mila za nchi. Nikiripoti kutoka Jang'ombe, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.